Hakuna kitu kinachofahamika kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hivyo ni makosa kuwa na kile kwa Kiingereza kinachoitwa National Election Commission. Ni kosa kutoa jina tofauti ya kile ambacho kimetolewa tayari na katiba ya nchi. Ya pili, kifungu cha 5 kifungu cha kwanza kina tatizo kubwa. Kinasema kuwa tume ya uchaguzi itakuwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wajumbe wengine watano watakaoteuliwa na rais. Kosa hapa ni kwamba kumfanya mwenyekiti na makamu wake kutokuwa kama wajumbe wengine. Katiba imesema kuwa mwenyekiti na makamu wake pamoja na wajumbe wote ni wajumbe wa tume, ila tu sifa zao zinatofautiana. Sifa ya mwenyekiti na makamu wake kwa upande mmoja zinafanana, isipokuwa zile za wajumbe ambazo zinatakiwa kutajwa kisheria. Tatu, sifa ya kuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti zimetajwa na kifungu cha 7 ibara ya kwanza cha muswada, ambazo kwa kweli ni zile zilizomo katika ibara ya 74 kifungu cha kwanza A na B cha katiba. Sifa za wajumbe ni kuwa wanatakiwa kuwa ni raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano, mtu mwaminifu na mwadilifu, mwenye uzoefu na wa uongozi, utawala na maswali ya uchaguzi na sifa nyingine ambazo kamati ya usaili itaona inafaa. Hii si sawa. Kifungu hicho hakitoi sifa za kutosha juu ya elimu na maarifa ya wajumbe. Ni vyema kuwa wajumbe wawe watu wenye elimu ya kutosha, walau ya chuo kikuu kinachotambulika, na wawe ni watu ambao ni waadilifu, huru na wenye kusimamia jambo bila kutiliwa mashaka. 4. Aidha, kifungu cha 5 sehemu ya pili kinasema kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watashika nafasi zao baada ya kuapishwa na rais. Kwa mujibu wa kifungu cha 8(1), muda wa utumishi wa wajumbe umetajwa kuwa ni miaka 5 sawa na ibara ya 74 kifungu cha 4 ya katiba inavyosema. Aidha, kifungu hicho cha 8(2 kinatoa sababu za ukomo wa utumishi wa mjumbe kuwa ni pamoja na kumalizika kwa muda wa miaka 5 alipoteuliwa, ikiwa amefariki, ikiwa amejiuzulu au kukitokea jambo lolote ambalo tangu alipoteuliwa, ikiwa asingekuwa mjumbe asingeweza kuteuliwa, au ameondolewa na rais kutokana na sababu mbalimbali kama uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyingine yoyote, au pia kwa sababu ya tabia mbaya, kupoteza sifa ya kuteuliwa kuwa mjumbe. Kigezo cha kutokea kwa jambo lolote ambalo kama asingekuwa mjumbe asingeweza kuteuliwa ni kigeni na hakipo kwenye katiba. Madhali katiba imetoa vigezo, sababu zinazoweza kusababisha mtu kuondolewa, basi Hizo ndizo kigezo halali na cha kuzingatia. Namba 5, kifungu cha 8(4) kinatoa mamlaka kwa rais ya kuchunguza swala la kumwondoa mjumbe wa Tume ya Taifa na kushauri ipasavyo. Hiki ni kitu kigeni kabisa. Kamati kama hiyo haijatajwa na katiba na madhali haijatajwa haiwezi kuanzishwa nje ya katiba. Namba 6, hata wajumbe wa kamati hiyo wote kwa sehemu kubwa ni wateule wa rais, na hivyo uhuru wao wa kutia maanani, uhuru wao ni wa kutilia maanani. Ni vema kabisa kuwa kamati hii iwe ya kijaji, yani ya majaji, kama ile iliyoundwa kuchunguza mambo yanayohusu majaji wanapochunguzwa dhidi ya ukiukwaji wa maadili, ili iweze ikatoa maamuzi yanayoheshimika na kukubalika. Namba 7, kamati ya usaili inaundwa na kifungu cha 9(1) na kujumuisha jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano, jaji mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na mjumbe mwingine mmoja atakayeteuliwa na rais kwa kuzingatia jinsia. Isitoshe, kusema kuwa hiki ni kitu kipya, na kama tulivyosema hiki ni kitu ambacho hakimo katika katiba. Ili kamati hii iweze kuwa na nguvu na iaminike, ni lazima ianzishwe na katiba, na vile vile wajumbe wake wawe ni tofauti na hawa ambao wanaonekana ni wateule wa rais. Kama tutakavyoonyesha hapo chini. Kwa mfano nchini Kenya, kwa mfano, wajumbe wa kamati ya usaili wanateuliwa na vyombo vya kisheria ikiwa ni pamoja na Tume ya Utumishi wa Bunge, Chama cha Sheria cha Kenya, Baraza la Pamoja la Viongozi wa Dini, na rais yeye hupelekewa majina ili atangaze uteuzi na sio kuwateua. Kifungu cha 10(1) kinaonyesha kuwa mwenyekiti na makamu wake watateuliwa na rais moja kwa moja na wao hawahusiki na mchakato wa usaili. Hili ni sawa, kwani katiba haidai hivyo. Lakini kosa la sheria ni kule kuwafanya mwenyekiti na makamu wake wasiwe wajumbe wakati tayari katiba inawaita ni wajumbe. Hivyo vyote ambavyo vinapendekezwa na sheria juu ya kamati ya usaili ni batili. Kifungu cha 11 a 1a mpaka J kama ilivyo katika katiba, lakini kifungu cha 11 sehemu ya pili juu ya tume kukasimu madaraka yake kwa mkurugenzi wa uchaguzi au mtu mwingine yeyote si sawa. Tume inatakiwa isikasimu madaraka yake, ni lazima itende kazi hizo yenyewe, kwani ni jukumu takatifu. Namba 10, kifungu cha 13 sehemu ya kwanza mpaka ya 6 kinataka tume ifanye uamuzi wake kwa vikao, lakini haisemi kuwa kama uamuzi umechukuliwa bila kupitia kwenye vikao ni batili.
Uzoefu wetu wa uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2015 unatosha kuonyesha kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti anaweza.